Unasema?
Mama yako.
Wabi mkubwa, hicho unachosema wewe kina ukweli?
Tena ukweli mwanangu, si unaona nimekuja mikono mitupu. Wamechukua kila kitu. Kila kitu. Wameanzia kunyakua mmoja alinyakua kitenge kilichokuwa nimefungaka kaele ulikokuwa umenipatia kwa kwenda kuemea baba. Mwingine bado ninang'ang'ana na yule aliyenyakua kitenge, mwingine ameshanyakua kikapu na nilikuwa nimeweka simu yangu humo kwenye kikapu. Kwa hiyo vyote vimeondoka. Nataka kusema mwizi tayari upanga shingoni. Si walikuwa wameniua?
Na hayo mazingira ambayo walikukaba ni mazingira yapi?
Si mazingira ule uchochoro hapo, uchochoro wa kusema mtu uwahi kutokezea barabarani ili nivuke kwenda sokoni. Pale pale ndio wamenibananisha.
Mbona wewe unawafahamu?
Utawajua wameshavuta mabangi, wameshavaa makofia limechana chana kama sketi za utamaduni wa kiasili. Mwingine ameshavaa kepu limeshavutwa hadi usoni, na wajua wapi tena? Wameshanichanganya na upanga huko usoni.
Wabi mkubwa, hakuna kitu nisichokipenda kama dharau. Narudia tena, hakuna kitu nisichokipenda mimi kama dharau. Alafu watu wadogo wanaleta dharau. Ina maana wewe bi mkubwa hawakujui. Hawakujui. Hawajui kama bi mkubwa wa kibandidu. Wanafikia tu kukukaba au sio, wanachukulia poa, wanaleta dharau. Oa, huu ni unyonge. Mtume mwenyewe amekataza unyonge, tusio wanyonge. Oa, mimi ndo bandidu. Wawe, nisikilizie na fuyo shone nenda kufanya huko mtakuja.
Kaka! Kaka umesahau panga!
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi.
Karibu sana Domo Voice.
Asante. Asante sana Ana, nishakaribia. Niambie.
Wewe una mambo mengi wewe. Hata sikuamini.
Hapana, ni kawaida sana vijana kuwa na mambo mengi. Si unajua mjini hapa mishemishe za hapa na pale. Lakini nilipoona simu yako ndio maana nimekuja ili nijue umenitia nini.
Umefanya vizuri kuja, mimi mwenyewe nilikuwa nataka niende pale juu nikasuke pale, lakini so case. Sasa Domo Voice. Hivi wewe kijana mbona unadharau sana wewe?
Unamaanisha nini?
Kwa hiyo unajifanya umesahau ulichonifanyia kule kwako? Yaani mimi nimekuja kukuona na wewe ndo unatoka. Baada tuongee uko busy. Maana yake nini? Mbona unajaribu kupea wageni na wewe? Au maana mimi najipendekeza kuja kwako.
Hamna Ana. Unajua sometime unaweza kumlaumu mtu lakini mtu anakuwa hayupo vizuri. Ndio maana mimi pale nilikwambia kwamba ukiwa unakuja kwangu jitahidi wewe unanipa taarifa. Nakuwa nimejiandaa kwamba mtu fulani anakuja kwangu. Kwa nakuwa nipo nyumbani kwa ajili yako.
Domo Voice wewe unajiongeza bwana na wewe mtoto wa kiume.
Usio unafanya vitu kama hivyo. Mtu akija kwako unajitahidi kumkea hata vizuri. Mara ubize mwingi. Ishi sasa ndo nini? Mimi hata sipendagi vya hivyo. Kama tuseme kwamba Doma Voice, wewe hujawahi kuwa na mpenzi?
Unajua kijana kama mimi siwezi kukosa mpenzi. Wifi yako yupo. Na suni tu nitamleta ili umfahamu naye akufahamu. Usijali. Sawa rafiki yangu.
Sawa.
Afu pia naona kama muda wangu mimi hapa ushaniacha, si unajua? Nitakiwa niingie mtaani nikapiganishe nini ili mkono uweze kwenda kinywani. Kwa hiyo mimi tutawasiliana kwenye simu.
Sawa.
Sawa na.
Mapenzi yaliyofifia, yaliyojaa
Poa. Ubaki salama.
Aya, bye.
mihemko na utamu. Muda ukiwa mbele yetu, yote yaliyo mema. Zamu yetu imefika, ndoano ni kubwa sana. Amini walichokupeni, nia nzuri kamwe haiangamii. Kwa hiyo usilie, usilie, ungependa.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
BANDIDU nimemkuta.
BANDIDU hujamkuta. BANDIDU jana kuna mambo yalinitokea hapa, alipaniki sana mwanangu, sio kawaida yake. Kutoka na kulala huko. Yaani alitoka hiyo jana amepaniki, hakurudi tena. Tena nilifikiri nimekuona, nikuulize kama utakuwa umemuonaona huko mtaani huko.
Mimi mwenyewe toka juzi sijaonana naye. Na jana sikuenda kijiweni. Nilishapiga simu sana, simu yake haipatikani. Sasa nikajua moja kwa moja huko hapa nyumbani.
Simu yake haipatikani.
Hiyo.
Yaani mimi kuna wajingajinga fulani hivi waliniibia simu yangu, tulikutana nao na ndio chanzo yeye akatoka hapa amepaniki. Sasa kama hapatikani tena sijui nakuaje hivi. Basi nitaomba tu sasa, kwa imekuwa ni hivyo. Wewe kwa sababu mnakuwa mnajuana vijiweni vijiweni, zunguka zunguka kote huko ili umwambie aje haraka sana nyumbani hapa. Maana kuna issue nyingine imejitokeza wenye eneo lao wanataka tuwapishe tuhame.
Kwani hapo mnahamia wapi?
Yaani sijajua kwa kweli. Yaani kikubwa tu hapo mtafute BANDIDU. BANDIDU akishafika tutajua. Tutajua tunahamia wapi. Lakini nafikiria haitakuwa mbali na maeneo haya. Tutapata tu nyumba nyingine.
Sasa bi mkubwa, wa shamba gani walikuzingua?
Baba, ilikuwa ni historia ndefu. Kwenye manjia ya uchochoro hapo nilikuta tu na vijana wahuni wahuni wakanifanyia ujinga, wakaniibia simu.
Kwa bi mkubwa, yani wewe umeibiwa simu yani.
Ndio.
Yaani washamba kama hao wanakuibia simu, hao hawaelewi kama BANDIDU ni namba kama namba. Hawajui bana, yani bi mkubwa sia. Sisi hatupendage unyonge bi mkubwa, si unajua? Wao ni washamba. Alafu tunawaweza yani. Si unajua? BANDIDU najua kula ameenda kufanya kitu. Na mimi namfuata, najua mazingira yetu, si unajua? Sema nini? Fresh. Mimi nitakuletea taarifa wale washamba, nitakwambia kilichowakuta.
Wewe uende tu kamlete BANDIDU. Koti lako umesahau hapa baba.
Baba, mbona kama hivyo? Maana toka jana ukifiwa, yani umekuja hapo unaanza kujizaliza wewe, shida nini babu?
Unajua kuna vitu vingine kama vinafurahisha hivi, yani kama ile vinachekesha, au sio mdogo? Poa.
Unajua kwa nini napenda nasema kiasi kwamba kuna kitu sichokipenda kama dharau. Siku ukikua utajua kwa nini kuna kitu sichokipenda mimi kama dharau. Lawama kuliko fezea mdogo wangu. Bi mkubwa wangu mimi anakaba, bi mkubwa wangu mimi wanamkaba, ni anakabwa bi mkubwa wake Bandidu. Oa, tokea mimi nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu, bi mkubwa wangu haja kukabwa hata siku hii, hata siku moja. Oh, watoto wanaleta dharau. Alafu watoto wanachukulia poa, wanachukuliaje? Oa. Mimi ndo Bandidu. Alafu mimi 46 wala 27. Oa, mimi kikosi 1915 32. Oa we, hii namba sio. Hii namba sio, so 0 so 9 so 15. Hii namba tofauti kabisa mdogo wangu. Hii namba weka mbali na watoto, inavunja vunja miguu. Oa, tokea jana mimi sijalala. Na watafuta wanafiki wakina Dija Kopa wanaochamba, alafu wanakimbia. Oa, mimi sichambi na kukimbia wewe. Oa, hatuchekeshi hata kidogo mdogo wangu. Sema nini? Tutawajua watu wa shamba. Tutakutana. Milima ikutani, binadamu anakutana, tutakutana.
Da. Mwenyewe mwanangu, kwa hilo mimi nitakusapoti. Au unasemaje? Yaani mwenyewe sijapendezwa kabisa kwa hichi kitu. Yaani na mimi nikubali kabisa bi mkubwa anakabwa. Ah babu, siwezi nikakubali. Yaani kama kuungana babu tunaungana. Siwezi nikakubaliana na hili.
Au sio?
Kama ni kuungana bora tuungane wote.
Oe, mimi sitaki kuwaponza ndugu zangu. Ila kama unaamua kumsupport Bandidu, msapoti. Kama unaamua kusupport wachumba, wasapoti.
Sema godi babu.
Oa, tili tala mdogo wangu.
Je, kwanza mwanangu.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuacha.
Oh. Oh, wewe Bandidu sikia. Oh, mwanangu mguu umetoka skani mpaka hapa mwanangu, nakutafuta wewe, nimezunguka huko, nimeenda vijiweni huko mwanangu, toka majuzi hatujaonana mwanangu, si unajua?
Au sio, au sio wewe. Sasa mbona wewe ueleweki mwanangu? Mara sijui umetoka mguu umebaki, sijui mguu umetoka, sijui umebaki. Yaani usikuelewe. Hebu nenda kwenye main point kwanza ili ueleweke. Maana sikuelewi.
Oh, yani mguu umetoka skani mwanangu, nakuja kutafuta wewe mwanangu, alafu bibi mkubwa kula ananielekeza maelekezo, alafu sielewi mwanangu, nimetoka kule kichwa kile. Sielewi mwanangu kichwa, bibi mkubwa ananielekeza mazingira kwa amechukuliwa mali mwanangu, kinyonge kama hivyo, alafu si ni namba kama namba mwanangu. Mimi ni namba kama namba mwanangu, alafu mimi mwenyewe kitengo mwanangu, si unajua? Nimefika pale yule mzee mwenye nyumba mwanangu, nakuta anataka kumzingua bi mkubwa, anataka kumpiga. Alafu mimi nikaingilia kati, sikutaka kuonyesha unyonge. Si unajua? Nikamuonyesha kama mwenyewe ni namba kama namba mwanangu, nikamchukua nikampiga mitama mwanangu, nikampiga mikofi pale, nikamtuliza, nikamweka pembeni. Alafu bi mkubwa nikamwambia bi mkubwa nyamaza, natoa machozi kinya. Oh mwanangu, sijapenda mwanangu, si unajua? Sema Bandidu ni hivi mwanangu, bi mkubwa kanielekeza mwanangu kule, alafu mazingira ya nyumba kule nazinguliwa. Si unajua? Akasema kuna tatizo mwanangu kuhusiana na mazingira ya nyumba, inabidi sijui ni aje muhami.
Unasema?
Hivyo yani umesikia, yani hivyo umesikia mwanangu. Anasema nitafutie Bandidu. Nitafutie Bandidu aje hapa. Oh, mgume kutafuta, nimepita huku, nimeenda vijiweni huku na huku mwanangu, nimekukuta hapa mwanangu Bandidu, hatuna muda wa kupoteza, tukamwangalia bi mkubwa Bandidu.
Wao wanachukulia kina uhakika mzee.
Amini mwanangu.
Wewe ni mwanga wa kila
Nilisema tutashirikiana ila kwa hili. Kama ni kijiweni nitakuja kukaa, kuvuta bangi tutavuta. Ila kwa hili kuswala la kwenda huko na nikajisweki wanipige, tutasameana kabisa. Bora nikalale.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni zawadi ya thamani, na kuahidi na kuchagua.
Baby,
Yes.
umewaka leo unajua. Au wewe uone?
Namdanganya, unaniongopea.
Yaani mpaka unanishawishi vitu fulani.
Asante.
Nimekumisi kimu wangu.
Mimi nimekumisi pia. Nimekumisi zaidi.
Sasa baby, unajua nimekaa nyumbani, yani naangalia TV lakini yani sielewi hata movie zenyewe sizielewi.
Yes.
Kwa sababu akili yangu yote yani inakuwaza wewe hapa.
Kweli.
Kweli. Yaani nilikuwa nimekuja kama utakuwa hata na muda twende basi ukanipe hata company kidogo nini.
Nyumbani. Saizi. Kikwe babe. Saizi nina kazi kidogo. Inatakiwa nimpikie kwanza mama, labda nitakapompikia ndo nitakuja.
Sasa sana mwanangu. Sema nini? Wa BANDIDU. Namba kama namba mwanangu. Mimi kama mdogo wako. Sema wewe nenda ukaangalia mazingira ya bi mkubwa.
Basi unaanza kurusha, wewe unaniambia oh, mtaani kwetu sijui hivi na hivi mkubwa wako kameenda kakarudi sijui hivi na hivi. Tunafika hapa dakika za mwisho unaanza kuniambia unaingia mtaani kwako. Mtaani kwako hiyo vipi?
Hamna, sikia. Muda ule nimetoka ghetto naelekea kwa bi mkubwa kule. Nimeacha nimetenga maharage mwanangu na naenda kuangalia kama yameiva.
Ah, kwa hiyo uko unanirusha au sio? Kwa wewe yuda wewe. Unajua unazingua kichizi mdogo wangu. Kuba babako.
Ah, wewe kaangalie kwanza bi mkubwa bwana, angalie mtasevuje ile shida pale mwanangu, ili mimi nikimaliza tatizo huku takuja kuangalia.
Sema unazingua mdogo wangu, ila ngoja mimi nifike maskani.
Poa mwanangu. Kwa heshima mwanangu.
Wewe mshamba vipi?
Eti anaita mshamba. Mshamba mwenyewe mwanangu, Zuchu tu wewe. Oh mwanangu, sitaki kuchukulia kinyonge mwanangu. Oh, kama ni namba mimi mwenyewe namba mwanangu. Oh, sio kinyonge kama unavyojua au kama unavyoona. Oh, sikia nyewe wawili, si wewe na wewe, oh wewe nyewe washamba tu yani. Oh, sikia. Sema nini? Fresh tu yani. Yani ile yani sitaki kunyonge, sema nini ndio hivyo fresh. Eh?
Udo nyuma kwanza hapo.
Oh. Vipi nyie?
Wewe kuja kuleta salamu mdogo wangu, watu kwa huko lesilesi kibao afu afu kugogoa na watu. Afu unajikuta unabwata sana yani wewe nani kwanza mdogo wangu? Wewe salamu mdogo wetu. Wewe si masia tuchekeshi mdogo wangu hata siku moja. Si kama tukifanya fanya kweli tuongeagi sana. Wewe kuleta salamu babu.
Sema nini?
Wewe mshamba tu. Wewe mshamba. Sio jua, sio waone tuongeagi sana fanya vitendo yani. Sasa sikia mdogo wangu kuelekeze. Nilipenda ile koti.
Ah, oh, mwanangu vipi mbona unapendaje koti langu?
Wachafu mdogo wangu nilipenda ile koti vipi?
Mwanangu,
Tulia wewe.
mbona kama hivyo wanangu vipi? Mbona unataka unichukulie kinyonge wanangu kama hivyo? Kwa mimi mwenyewe namba mwanangu kama nyinyi.
Mdogo wangu hapo jagu, hapo umeguswa hujapigwa. Hapo umeguswa hujapigwa.
Sisi wakina Zuchu, wakina Mobeto au sio?
Sikia bra.
Sasa sikia sasa kwa pangi. Nilipenda ile shati nalitaka.
Vua shati hilo.
Fresh tu yani. Ila mimi mwenyewe namba wanangu, mimi mwenyewe namba.
Ah, kaa chini. Kaa chini. Kubwa babako. Sisi wakina Zuchu au sio? Tulia hapo. Sisi wakina Zuchu au sio? Sisi wa chumba.
Wasikia sasa mdogo wangu nikupe kodi. Yaani siku nyingine ukiziona zisura hizi jaribu kupita mita 100 utakuja kufa. Sawa?
Utakuja kufanya nini? Utakuja kufa.
Potea.
Sasa.
Si una mdogo wako yule sijui Maua sijui nani hayupo.
Baby yule mvivu akianza kulala hapa tu nimemwacha amelala. Akianza kulala mama atachelewa kula. Ni bora tu nimpikie, kisha mpikia nakuja.
Twende basi hata unisindikize basi mpenzi.
Hapana. Baby unajua kaka muda wote anaweza akarudi. Hivi unamjua kakaangu wewe? Sio mkali ila ni mkali. Ila akikuta sipo au akanikuta tu nimetoka bila kumwambia, mkali huyo.
Baby.
Yes.
Alafu unajua mimi simfahamu kaka yako kabisa.
Unamjua kaka? Yupo, ipo siku utamuona. Wewe subiri muda ufike utamuona.
Basi baby twende, hautofika mbali.
Kweli.
Kweli yani hautofika.
Sitafika kwako. Kaka. Kaka.
Diamond Zuchu au sio? Kwa hiyo bichi boy unachukulia baridi mtaani kwangu unaleta dharau. Kwamba unatuweza sana, ni unatoka mtaani kwenu kwa kishua huko unakuja mtaani kwangu bichi boy au sio? Unaleta dharau, unachukulia poa. Ah, kwa hiyo ndio mlamu wangu eti. Wewe ndio mlamu wangu. Ah, wewe kimpita hapo. Bichi boy. Hii muziki ulioingia sio mdogo wangu. Yaani mtaa ulioingia umeruka mkojo, umekanyaga nini? Umekanyaga nini? Sogea mwenyewe. Unavua viatu. Oh, wewe bichi boy wewe. So, unatazama unachukulia baridi au sio? Ya unachukulia hizi yani au sio? Eh? Eh, unachukulia hizi. Oa. Mimi ndo naitwa Bandidu. Nani? Bandidu. Hii sura inachekesha. Inachekesha. Iangalie inatatuza kichumba hii. Atakukinda kanda ponda mdogo wangu. Yaani hii ngoma watoto hawaiwezi, watoto wadogo. Hii ngoma hawana maisha bora, ni hawaiwezi hata kidogo mdogo wangu. Unachukulia baridi au sio? Unachukulia baridi. Wewe unachukulia baridi. Oa. Unachukulia baridi au sio? Dharau. Dharau nyuma ya nyumba dharau. Oa, mimi nakukinda kanda ponda. Nakukinda kanda ponda mdogo wangu. Lete kepu. Oa wewe, leta dharau unaweka kepu kichumba hivi.
Wewe ni mwanga wa kila asubuhi, moyo wangu umekushika, siwezi kuachi. Mapenzi yako ni zawadi ya thamani, na kuahidi na kuchagua milele. Nitakupenda milele bila shaka, kwa